Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimepewa wito wa kutumia vyema uhuru waliopewa, hasa wa kufanya maandamano ya kistaarabu, kinyume chake isitoe malalamiko pindi maandamano hayo yakizuiwa. Ushauri huo umetolewa na mfanyabiashara maarufu nchini Azim Dewji wakati akizungumza na wanahabari Februari 23 mwaka 2024, ambapo amesema wamelazimika kutoa rai hiyo kufuatia sintofahamu iliyotokea hivi karibuni Mbeya pale waandamanaji wa CHADEMA walipozuia msafara wa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dotto Biteko aliyekuwa kwenye ziara ya kikazi mkoani humo. Amesema mara zote uhuru wowote unakuwa na mipaka yake, hivyo viongozi na wafuasi wa CHADEMA wanapaswa kutambua kuwa uhuru walionao sasa wa kufanya maandamano hayo unaweza zuiwa kama mamlaka zitaona kuna mambo yanafanyiwa kinyume na matarajio ya utu, ustaarabu na ungwana unaopaswa kufanya. Aidha, Dewji ambaye ni mzaliwa wa mkoa wa Singida ameshauri makamu mwenyekiti wa CHADEMA Tanzania Bara Tundu Lissu kuomba msamaha kutokana na tukio lililofanywa na kuwaongoza waandamanaji kuzuia msafara huo, jambo ambalo halikubaliki kwa kuwa si la kiungwana. Amesema mara kadhaa amekuwa akiwasiliana na Lissu kama mwanasingida mwenzake na kumshauri mambo kadha wa kadha, kwa kuwa mwanasiasa huyo amekuwa akitoa kauli zisizofaa dhidi ya viongozi wa serikali. Katika hatua nyingine, Dewji amesema yeye ni miongoni mwa wadau wanaotamani kuona vyama vya upinzani vikiimarika kwa kuwa uimara wa CCM unategemeana uwepo wa vyama upinzani imara vyenye kujenga hoja kinzani. Na unakumbuka kwamba CHADEMA walifanya maandamano siku ya tarehe 20 ya mwezi huu Februari mwaka 2024 wakiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Freeman Mbowe, ambao walifanya katika jiji la Mbeya, na maandamano hayo yatakuwa hitimisho tarehe 27 ya mwezi huu Februari mwaka 2024 katika mwezi Februari, ambapo walipanga katika awamu tatu katika majiji matatu, na jiji la kwanza lilikuwa ni Mwanza, jiji la pili lilikuwa ni Mbeya, na jiji la tatu kwa mwezi Februari lilikuwa ni jiji la Arusha, ambapo hapo yatakuwa yanatamatika maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kwa mwezi huu Februari. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Shida ninalo kwamba vyama vya upinzani saa nyingine wanajisahau, wanazungumza maneno ambayo hayafai, yanaleta fujo. Mimi nikiwa mdau wa amani na upendo, vile vile mfanyabiashara, huwa nataka niwasihi kwamba wanapofanya maandamano wahakikishe kwenye maandamano yanakuwa hayana fujo wala matamshi ambayo wanatoa haya waumizi watu wengine. Juzi nilimsikia, nilikuwa naangalia mtandaoni kwamba Mheshimiwa Lissu alikuwa amekwaruzana na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Bwana Biteko. Sasa Lissu ni Mnyaturu mwenzangu, nataka nimsihi kwamba vyovyote huyo ndio namba 4 kwenye uongozi wa kitaifa na viongozi lazima waheshimiwe. Kuna usemi wa Kiswahili unasema kwamba hata usipompenda shemeji watoto watamuita mjomba. Kwa hiyo upende usipende, huyu ndio naibu waziri mkuu wetu, anashika nafasi ya 4. Huwezi ukajibizana, huwezi ukamzuia, sijui kama ulimzuia barabarani asipite. Hii si ustaarabu. Na nataka Watanzania vile vile waelewe kwamba kila uhuru ina mipaka. Kwa mtazamo wangu, kila uhuru ina mipaka, lakini mpaka ni utu. Unapoona kwamba utu unataka kuvunjika, basi huo ndio mpaka wako.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.